A section of political leaders in Bungoma County are increasingly denouncing the killings and destruction of property witnessed on Wednesday following the Azimio protest. Our reporter Michelle Tamba kicks off our today's bulletin with that story.
Speaking at a meeting of Ford Kenya Party members in Webuye East constituency, the leaders led by Secretary General Dr. Murumba Chikati, Member of Parliament of Webuye East Martin Wanyonyi, and Bungoma Senator David Wafula Wakoli expressed their dismay over the incidents of violence and called on the opposition to put an end to the protests.
Hatujafurahia hata kidogo kitu ambayo ni destructive kwa nchi ya Kenya kwa kupitia kwa mambo ambayo inaitwa maandamano. What we are seeing right now katika Kenya has nothing to do with the demonstrations. It has a lot to do with sabotage and economic saboteuring. Sisi hatutaki maisha ya watu irudi nyuma kupita vile tuko.
However, the leaders have called on the Minister of Interior Security Kithure Kindiki to arrest all those involved in the Wednesday riots and hold them accountable for the damage caused.
Kindiki Kithure, wananchi wa Kenya wamekupatia all the necessary legal and administrative powers wewe kuchunga maisha ya Wanakenya, kuchunga mali ya Wanakenya. We want to see action from you. Wanaharibu ile barabara ya expressway ambayo Wanakenya wanalipa loan kubwa sana. Wanaharibu stadium kule Busia in the name of maandamano. Waziri, we are giving you 24 hours to arraign in court and in police stations wale wote ambao jana waliharibu barabara.
Senator Wakoli, however, has cautioned former Defense Minister Eugene Wamalwa and former Kanduyi MP Wafula Wamunyinyi against organizing protests in Bungoma County.
Mheshimiwa Oparanya, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Wamunyinyi, leo itakuwaje waweke vifuria kwenye vichwa waje katika barabara za Bungoma kutulaghai sisi kwamba wana shida na wanaumia? Na hatutakubali watu kutoka nje kuja Bungoma kuharibu barabara, kuharibu maduka ya watu kwa kizingiti kwamba maisha ni mabaya kwao.
Furthermore, they emphasized on the importance of unity within the Ford Kenya Party to strengthen it. On the other hand, Kenyans are saying that the demonstrations should continue, since that it is only through demonstration that their voices are being heard.
Mimi naunga watu wa Azimio mkono kwa sababu maandamano peke yake ndio itasukuma serikali yenye iko saa hii mpaka ifanye isikize mwananchi wa chini.
Mishala Tamba reporting for Tandao News Outlook.